Shalom, shalom watu wa Mungu. Amini familia yako iko salama, watoto wako wako salama, kazi yako iko salama, biashara yako iko salama, cheo chako kiko salama, familia yako iko salama. Chochote kile unachokiogopa, ina maana unakipa mlango wa kuharibu, kuumiza na kuvunja maisha yako. Chochote kile unachokiogopa ndo hicho hicho kitakachokuua, lakini chochote usichokiogopa kinakuogopa. Ukianza kumwogopa mchawi ataanza kukudhuru, lakini usipomwogopa wewe ataanza kuogopa. Usipoanza kuogopa matatizo, matatizo yataanza kuogopa na kukimbia, lakini wewe ukiyaogopa yatakudhuru. Ukianza kuogopa magonjwa, magonjwa yatakudhuru na kukurudia na kukuharibu, lakini usipoacha kuyaogopa yatakukimbia, yatakukimbia na hakika hayatofanya jambo lolote kwenye maisha yako. Kwa hiyo unachotakiwa hapa duniani, yani duniani, ukianza kuogopa chochote unachokiogopa kitakudhuru, kitakuharibu na kitakutesa. Watu waliofanikiwa, watu ambao wanatembea na ushindi, watu wanaofanya mambo makubwa hapa duniani wameweka woga pembeni. Ukiogopa nguvu za giza zitakutesa, usipoziogopa zitakuogopa. Lazima unachotakiwa kutembea na imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Una uhakika gani? Kwamba nataka afya njema, nataka utajiri, nataka mafanikio, nataka ushindi, nataka kibali, nataka kustawi. Chochote kile kizuri tembea nacho, kibaya ondoa kwenye maisha yako. Wasiwasi wowote kwenye maisha ni chanzo cha kufeli, chanzo cha kusumbuliwa na nguvu za giza, au chanzo cha kuharibiwa maisha. Lakini ukiondokana na wasiwasi utafanikiwa. Ndio maana kipindi kile Daudi anaogopeshwa na ndugu zake, anaambiwaje, wewe huwezi ukamuua Goliath. Lakini yeye alitembea na neno moja tu, nitafanikiwa. Alitembea na neno moja tu, nitamshinda. Alitembea na neno moja tu, nitastawi. Kwa wewe kwenye maisha yako, neno la kutembea nalo ni kwamba Mungu yuko upande wako. Mungu anakulinda, Mungu anakubariki, Mungu anakustawisha, atakuwa na wewe masaa 24. Sasa lazima ujiulize swali, kama amekuumba yeye, akakuweka hapa duniani yeye, unaogopa nini? Unamwogopa mtu gani ambaye hajakuweka hapa duniani? Kwa nini unawahofia maadui na wakati wale na wao wameumbwa na Mungu? Kwa nini unaogopa shetani na wakati na yeye ameumbwa na Mungu? Kwa nini unaogopa nguvu za giza na wakati zile ni makapi tu mbele ya Mungu? Mungu ni nuru na giza haliwezi likachangamana na nuru. Na pia giza hata liwepo kwa namna gani, ukishawasha nuru, ukishawasha taa, giza linaondoka. Lakini hebu angalia, kwa mfano ipo nuru, hata ulete giza kiasi gani haliwezi likaondoa nuru. Kwa hiyo maisha yako yote, nataka nikwambie, amini kwamba Mungu anakupenda. Amini kwamba Mungu anakujua tangu tumboni mwa mama yako. Amini kwamba Mungu anakuwazia mema. Amini kwamba Mungu yuko kwa ajili yako. Yanayokusumbua hapa duniani ni mambo ambayo yanakuja kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Yanayokutesa hapa duniani ni mambo ambayo yanataka umwache Mungu alafu yaanze kukutesa. Unapowaza kwenda kwa waganga, ina maana unamwacha Mungu, unaenda kuteseka tena. Nataka nikwambie hivi, iko hivi kwamba unawezaje kutumia nguvu za giza kuondoa nguvu za giza? Huo ni uongo. Hakuna ufalme hata siku moja unajifitini. Hakuna ufalme hata siku moja unajiharibia. Ni kama Mungu, yani awatumie watumishi wake kuchafua kazi ya Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna mtu ambaye, hakuna shetani atawatumia watumishi wake kuharibu kazi yake. Hakuna. Kwamba unateswa na nguvu za giza alafu unaenda kwenye giza, unategemea nini? Utaumia. Unapokuwa unahitaji nguvu za Mungu, ondoka kwenye giza. Nguvu za Mungu zinatajirisha, nguvu za Mungu zinafanikisha, nguvu za Mungu zinastawisha, nguvu za Mungu zinainua, nguvu za Mungu zinasafisha nyota, nguvu za Mungu zinakutangaza, nguvu za Mungu zinakupa kibali, nguvu za Mungu zinakuinua, nguvu za Mungu zinakupa mvuto, nguvu za Mungu zinakupa kibali cha hali ya juu. Chochote unachokihitaji hapa duniani, ukimwamini Mungu anawezekana.
Inawezekana una maswali mengi, mimi nitafanikiwaje? Nitastawije? Nitapataje utajiri? Nitapataje mafanikio? Nitazidiwaje na wateja? Wewe amini tu, na anza kutamka kile unachokihitaji. Anza kutamka. Unataka nini? Mimi nakuuliza sasa hivi dakika hii, wewe kwenye maisha yako unataka nini? Acha kujiuliza maswali. Oh, walionifunga sijui ni wangapi, walioniroga ni wangapi, sijapata mtoto kwa muda gani? Ukiangalia mama yule aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, Yesu hakuangalia tatizo. Yesu hakuangalia hili ni tatizo kubwa. Yeye alichoangalia ni imani yake. Na tena hakufanya yeye Yesu, yule mama mwenyewe ndo alifanya. Alijisemea moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo la Yesu hakika nitapona. Sasa wewe sema hivi kwamba leo nikigusa tu pindo la Yesu nitapona. Leo nikitamka nimefanikiwa, hakika nimefanikiwa. Nikitamka nimestawi, hakika nimestawi. Nikitamka nimebarikiwa, hakika amini umebarikiwa. Ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanikisha. Si jina lingine, ni jina la Yesu Kristo. Pia ukiwa na imani unatembea na uhakika. Lakini imani inakuja kivipi? Inakuja kusikiliza. Kwa kusikia, kusikia kwa neno la Kristo. Lakini Yesu anakuambia hivi, ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Nataka nikwambie hivi, yeyote yule wewe unaifuatilia mafundisho yangu, sasa umeshawekwa huru, sasa umeshabarikiwa, sasa tembea kwa ushindi. Anza kujiamini, anza kumwamini Mungu, na hakika utaona utukufu wa Mungu, hakika utaona mkono wa Mungu, hakika utafunguliwa kila mahali. Acha kutembea na maumivu. Watu waliokuambia una nyoka, sijui una makaburi anatembea na wewe, waachie utabiri wao. Watu waliokunenea kwamba hutofanikiwa, waachie maneno yao hayo. Watu waliosema wewe watoto wako hawatofanikiwa, watavuta bangi, hawatoweza kufika kokote, waachiwe maneno yao. Waliokuambia utafukuzwa cheo, utafukuzwa kazi, waachie hayo. Wewe tembea ni kwamba mimi ni mshindi, nimebarikiwa, nimestawi, nina kazi nzuri, nina biashara nzuri, nimezidiwa na wateja. Kile unachokitamka ndo kina nguvu kuliko kile unachotamkiwa. Kile unachokiwaza wewe, unachojinenea ndo siri pekee ya ushindi kuliko yale unayotamkiwa na watu wengine. Mimi naweza nikwambie hivi kwamba umebarikiwa, lakini na wewe ukitamka nimebarikiwa, hilo neno unalotamka wewe lina nguvu 100% ya kubadili maisha yako. Na mimi leo nakutamkia kwamba Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, Mungu amekukomboa, nyota yako imefanikiwa. Kila mahali utastawi, kila mahali utabarikiwa, kila mahali patakutajirisha. Magonjwa sio sehemu ya maisha yako. Kibali cha Mungu ndio sehemu ya maisha yako. Matatizo na mikosi sio sehemu ya maisha yako. Kufiwa sio sehemu ya maisha yako. Kusumbuliwa na nguvu za giza sio sehemu ya maisha yako. Kuishi kwa mashaka hapa duniani sio sehemu ya maisha yako. Kukosa mafanikio sio sehemu ya maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kukosa kustawi sio sehemu ya maisha yako. Kufungwa na nguvu za giza na kukosa baraka sio sehemu ya maisha yako. Kuandamwa na maadui na kukosa kibali, kukosa wateja sio sehemu ya maisha yako. Sehemu yako ni kustawi, kufanikiwa, kuinuliwa, kubarikiwa, kupona, kufunguliwa malango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni ili baraka zikumiminikie. Na mimi ninavyotamka hivi, malango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni yamefunguliwa kwa ajili ya kubariki. Ndio maana kwenye maandiko anakuambia baraka ni bora kuliko fedha, kuliko dhahabu, kwa sababu baraka za Mungu ndo zimebeba utajiri, baraka za Mungu ndo zimebeba ushindi, baraka za Mungu hazichangamani na huzuni, kwa sababu zinatajirika. Leo nataka nikwambie, utatajirika tu, utafanikiwa tu, utapona tu, nyota yako itang'ara tu, utapata kibali tu, kazi zitakuandama tu, biashara nzuri zitakuandama tu, utapata mtaji kirahisi, maisha yako yamefunguliwa kirahisi, biashara zako zitazidiwa na wateja, huduma yako itazidiwa na wateja, kibali cha maisha yako kimezidiwa na wateja. Wewe hautotafuta kazi, kazi Zitakutafuta na kuandama kila mahali. Wewe hautotafuta mpaka kuwalazimisha watu kwenda polisi ili watu wakulipe pesa zako. Utalipwa kirahisi, utapigiwa simu dakika hii inayokuambia, watu watakutafuta. Kila aliyepeleka pesa yako hatolala, hatosinzia mpaka akulipe. Kila aliyeshikilia cheo chako hatolala, hatosinzia mpaka akupe cheo chako. Kila aliyeshikilia kazi yako hatolala, hatosinzia mpaka akupe kazi yako. Kila aliyeharibu watoto wako hatolala, hatosinzia mpaka akupe watoto wako. Nakupa uhakika, chochote kilichoondoka kwenye maisha yako kitakuandama na faida juu, kitakuandama na kibali juu, kitakuandama na matokeo makubwa mara 10 zaidi, mara 1000 zaidi, mara 100 zaidi. Utafanikiwa hadi watu washangae, lakini sifa na utukufu vyote vitaenda kwa Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikutoe wasiwasi, mtu wa Mungu, leo chochote unachokihitaji wewe ni kutamka tu. Acha woga, acha wasiwasi, acha kuogopa chochote. Tembea kama mtu anayeishi, tembea kama mtu mwenye baraka za Mungu, tembea kama mtu mshindi. Nataka nikwambie, mtu wa Mungu ana nguvu kuliko mtu wa giza. Mtu wa Mungu ana nguvu kuliko mchawi yeyote. Mtu wa Mungu ana nguvu kuliko adui yeyote. Mtu wa Mungu ana nguvu kuliko jambo lolote. Unapopenya, unapopita, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo fimbo yangu na gongo langu. Wachapojipanga wa kukushambulia ili wakuharibu, Mungu ameshasema watakuja kwa njia moja, watatokea kwa njia saba. Kila mmoja atakuwa anatafutana, ataondoka. Kila kibaya kitaondoka, kila giza litaondoka, kila milango ya giza itaondoka na kufungwa. Milango ya baraka imeshafunguka kwenye maisha yako. Kibali cha Mungu kimeshafika kwenye maisha yako. Kafanye usichokuwa unaweza kufanya. Kafungue malango yoyote yale. Kokote utakako kwenda wewe utapata, wengine watafata. Biashara unaoitaka utazidiwa na wateja hadi uombe msaada. Nataka nikwambie hivi, Petro baada ya kukutana na Yesu tu, samaki wakamzidia hadi akaomba majirani waje kumsaidia. Na wewe hicho hicho ndio kitakachokuzidia. Uponyaji utakuzidia, baraka zitakuzidia, mafanikio yatakuzidia, uzao utakuzidia, kazi zitakuzidia, mafanikio yatakuzidia, baraka za Mungu zitakuandama. Mimi ninavyotamka hivi, amini umepokea na yote yamekuwa ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom watu wa Mungu. Nawapenda sana. Naamini Mungu yuko upande wenu. Naamini Mungu yuko anakubariki. Naamini Mungu yuko upande wako, anatembea na wewe utokapo na uingiapo. Naamini Mungu hajawahi kukuacha. Naamini Mungu anakupenda kuliko kawaida. Naamini Mungu amesha kusamehe dhambi zako zote. Naamini Mungu leo amekuandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Naamini Mungu atakulinda, atakubariki na maisha yako ya hapa duniani. Lazima ufanikiwe kwa lazima. In Jesus name. Amen.